Katibu wa Ofisi ya Mufti Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume ametoa tamko la kuruhusu vyuo vya Qur'ani na madrasa za watu wazima baada ya kupungua kwa kiasi kikubwa maradhi ya COVID-19 nchini. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na baadhi ya walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti pamoja na wana madrasa za watu wazima huko ofisini kwake Mazizini Unguja, huku akisisitiza kuendelea na maelekezo ya tahadhari yaliyotolewa na serikali na wataalamu wa afya.
Madrasa zimefunguliwa, darasa za kina mama zimefunguliwa, darasa za watu wazima misikitini zimefunguliwa, mafunzo ya ndoa kule tunaosomesha yamefunguliwa. Wakati tunakwenda madrasa, tuhakikishe kila madrasa utaratibu wa kuweka maji na sabuni ziwepo.
Katika hatua nyingine, Sheikh Khalid amekemea vikali na kusikitishwa na wale wanaotoa maneno yasiyofaa kwa kuilaumu ofisi ya Mufti kwa kuchelewa kufungua shughuli za Kiislamu pamoja na baadhi ya walimu wanaofanya vitendo vya udhalilishaji kwa wanafunzi wanaowasomesha.
Waislamu na walimu wa madrasa tuombeane dua sana, na kila wakati mtu atafute husnul khatima. Matusi hayawezi kumpeleka mtu katika mwisho mwema, kuwavunjia watu heshima hayawezi kumpeleka mtu katika mwisho mwema.
Wakizungumza na Zinjibar TV, baadhi ya washiriki waliohudhuria hafla hiyo wamesema wamepata nguvu mpya kwa kufunguliwa madrasa hizo na kuwaomba Waislamu wenzao kufuata maelekezo yaliyotolewa na viongozi wao.
Hawa ndio viongozi ambao wanatakiwa kutiiwa. Ikiwa una kasoro zako, una mambo yako, basi baki nayo. Umeelewa? Rohoni mwako, na ikiwezekana yatoe. Umeelewa? Maanake ukiacha kumtii mwalimu tu wa Qur'ani, basi umemkosea Mwenyezi Mungu. Wito wangu, tuwatii viongozi wetu, tuwatii mufti wetu na mzee wetu mufti mtu mzima. Umeona, ni kama umemtii mzazi wako, na tuwatii makatibu wa mufti na watu wote waliokuwa katika amri, wanaotusimamia amri zetu. Hata mwalimu wa madrasa basi tumtii. Umeelewa? Hapo tutapata faida kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kauli mzuri na serikali imeona hilo kama tayari kidogo nafuu imepatikana. Kwa hivyo akaona wakati sekta nyingine zimeshafunguliwa, kwa hivyo na hii hakuna haja tena kuachiwa. Kwa hivyo tunalichukulia kwa moyo mkunjufu na kwa furaha kubwa kabisa.
Tutayatekeleza na kuhakikisha kwamba sisi walimu pamoja na wanafunzi tunaosoma madrasa tutayatekeleza kadiri ya inavyotakiwa.
Tunategemea kwa mwanzo huu mpya baada ya maradhi haya, kwa hivyo tutakwenda vizuri kwa sababu tutatoka na spidi mpya. Kama ni kupumzika, tumepumzika, tumerelax. Kwa hivyo tunarudi tukiwa na nguvu mpya, lakini tunasema kwamba kutii mamlaka ni katika jambo muhimu sana.
Hii ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, na hii yote inatokana na subra tuliyoijenga. Manake tumepewa tamko, tumepewa matahadhari mbalimbali tuchukue, na tumejitahidi ala kulli hali, tumechukua tahadhari, tumevuta subra. Kwa hiyo tunaona kwamba ile aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa sasa hivi ndio inafanya kazi, inna ma'al usri yusra.
Katika tukio hilo, ofisi ya Mufti imegawa printa na misahafu kwa vyuo 40 vya mjini Unguja. Ikumbukwe kuwa ofisi ya Mufti yenye dhamana ya masuala ya kidini ilifunga shughuli hizo takriban miezi mitatu kutokana na janga la corona. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.